Dr. John Mduma, mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA, Bibi Nasama Masinda, afisa mtendaji mkuu wa CMSA, mwenyekiti wa bodi ya soko la hisa la Dar es Salaam, ndugu Moremi Marwa, afisa mtendaji mkuu wa DSE PLC, na ndugu yetu Ian Ferrao, afisa mtendaji mkuu wa Vodacom Tanzania PLC, afisa watendaji na wakurugenzi wakuu wa taasisi ambao wamehudhuria hapa, management na wafanyakazi wa Vodacom Tanzania PLC, ndugu zangu wawakilishi wa vyombo vya habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza napenda kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika katika hafla hii ambayo kwa kweli ni ya kihistoria katika sekta ya fedha hapa nchini. Ninawashukuru wageni waalikwa na wadau wote wa sekta ya fedha kwa kuhudhuria hafla hii ya kuorodheshwa kwa hisa za kampuni ya simu ya Vodacom Tanzania PLC. Na hii ni uthibitisho kwamba sekta yetu ya fedha kweli na wadau wengi ambao wanaunga mkono jitihada za serikali katika kutekeleza mikakati mbalimbali ya kisera, ya kisheria na kiutendaji ambalo linalenga kuleta uwazi na kuongeza ufanisi katika uendeshaji wa kampuni. Lakini pia mikakati hiyo kama wenzangu walivyoeleza, ina lengo la kukuza uwekezaji katika kupitia masoko ya mitaji na hivyo kuchochea ukuaji wa sekta ya fedha na hasa masoko ya mitaji, lakini pia ukuaji wa uchumi wa taifa kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, kwa kweli ninalazimika kutoa pongezi za dhati kabisa kwa bodi ya wakurugenzi na uongozi wa kampuni ya simu ya Vodacom PLC, na hasa kwa kuchukua uamuzi wa kuwa na mchakato ambao umepelekea na tukio kuwepo kwa tukio hili la leo, ambapo hisa za Vodacom zipatazo bilioni 2 milioni 240 na 300 zinaorodheshwa katika soko la hisa siku ya leo. Na hatua hii ni muhimu sana, kwani ni matokeo chanya ya utekelezaji wa sheria ya EPOCA, Kiswahili inaitwa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, Electronic and Postal Communications Act, na ni kama ilivyorekebishwa na sheria ya fedha ya mwaka huu wa 2017. Lakini pamoja na sheria hizi mbili zinalenga kufanikisha lengo la kuwa na kampuni za mawasiliano ya simu zilizouza si chini ya 25% ya hisa zake kwa umma, na baadaye hisa za kampuni hizo ndio zinaorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Ninapenda nichukue nafasi hii kuzipongeza taasisi na wadau wote waliohusika katika mchakato huu. Naomba tena niwataje. Ni pamoja na bodi na uongozi wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA ambao walisimamia, kwa kweli wanastahili makofi. Kuna wakati nilikuwa namwangalia Mama Masinda, naona kama sio yeye, changamoto ilipokuwa kubwa, lakini walisimamia na kutoa miongozo mbalimbali kufanikisha huu mchakato. Hongereni sana. Lakini pia bodi na uongozi wa soko la hisa la Dar es Salaam, lakini kampuni ya ushauri katika masoko ya mitaji Orbit Securities Limited, Ndugu yangu Kamugisha pale, lakini pia wanasheria ENS Africa, Tanzania Attorneys na wakaguzi wa mahesabu Ernst and Young. Na ninatambua kwamba kazi hii ilikuwa kwa kweli na changamoto nyingi, lakini mmeweza kufanya kazi na kuhakikisha hatua hii imefanikiwa na imefanyika kwa weledi na ufanisi mkubwa. Hongereni tena wadau wote. Sasa wenzangu wamesema hapa, nitayasema tu kwa msisitizo na pengine tukimaliza, bado soko hili la hisa, uelewa wa Tanzania si mkubwa sana. Kuna fursa kubwa, lakini bado tuna changamoto ya kusukuma huo uelewa. Nimefurahi mwenyekiti wa bodi ameeleza mikakati ambayo ipo, lakini pia ndugu Marwa hapa, na pengine ningependa baadaye kidogo useme na watu wetu wa habari kwa Kiswahili ili tupeleke ujumbe kwa wananchi wa Tanzania, ndiyo lugha yetu ambayo wengi tunaielewa. Kwa niseme tu kwa kifupi kwamba wengi wenu hapa mnakumbuka tulifanya marekebisho ya sheria ya EPOCA na utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2017 ambayo inalenga kutekeleza mikakati na malengo ya serikali ya kuwa na kampuni nyingi zaidi kwenye masoko ya mitaji, ambapo kampuni hizo zinaendeshwa kwa njia ya uwazi na kuiwezesha serikali kupata kodi stahiki. Na hapa ndiyo kwangu yani naona raha. Na hii ni kwa sababu sheria na taratibu za masoko ya mitaji zinataka kampuni ambazo zipo kwenye masoko ya mitaji zijiendeshe kwa uwazi wa hali ya juu na kwa kufuata kanuni za utawala bora, good governance. Na matokeo ya masharti haya ni kwamba mara nyingi kampuni hizi hufanya kazi kwa ufanisi na kuwa na taarifa zao za fedha ziko wazi na ni rahisi kwa serikali kukusanya kodi ambayo hakuna mashaka kwamba sasa hii kweli ni kodi ambayo inatakiwa kulipa. Na mtakumbuka amelisema vizuri mwenyekiti wa bodi hapa, ukiangalia yale makampuni makubwa ambayo ndio walipa kodi wakubwa katika taifa letu, haya yote yana hisa ya kwanza yana wanahisa kutoka sekta ya umma, lakini pia hisa hizo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na amezitaja pale NMB, Tanzania Breweries Limited, Tanzania Cigarette Company, Swissport, kiwanda cha saruji cha Twiga, lakini pia kile cha saruji cha Tanga. Kwa hiyo unaona kabisa uwiano kati ya ulipaji kodi na kujiorodhesha kwenye soko la hisa ambako taarifa ziko wazi, hakuna mtu anakuwa na mashaka na mwenzake, na ndiyo hiki tunachokitaka. Lakini pia imeelezwa vizuri kwamba sasa Watanzania na wao wamepata fursa ya kuimiliki Vodacom. Kwa hiyo na wao wanakuwa wawekezaji. Kwa hiyo hili ni jambo jema sana. Kwa hiyo ndio maana nimefurahi sana leo. Kwa kweli ni siku ya pekee sana. Sijui watu wangapi wanafahamu sura yangu inavyokuwa. Mwanzoni tulipata tabu kweli sana, na pengine kuongeza muda na kufanya hivi. Oh. Kwa hiyo kwa kweli ninatambua juhudi na ujasiri wa bodi na uongozi wa Vodacom PLC ambao walichukua hatua ambazo zimewezesha taasisi hii sasa kuwa kampuni ya kwanza kabisa kati ya kampuni 8 za simu za mkononi ambazo zina leseni kutoka TCRA, ambayo sasa imefanikiwa kuuza hisa zake kwa umma na hatimaye sasa leo kuorodhesha kwenye soko la hisa na kukidhi matakwa ya sheria ya EPOCA, lakini pia sheria ya fedha ya mwaka huu. Sasa najua kampuni nyingine za mawasiliano ziko katika hatua mbalimbali za mchakato wa kuhakikisha zinakidhi hayo matakwa ya sheria ya EPOCA na marekebisho yake katika sheria ya fedha ya mwaka huu. Sasa hapa naomba nikumbushe tena kwa msisitizo, kampuni hizo zishirikiane na wataalamu wetu katika tasnia ya masoko ya mitaji ili kukamilisha mchakato wa kutayarisha waraka wa matarajio, kuuza hisa kwa umma na hatimaye kuorodheshwa katika soko la hisa ili waweze kukidhi matakwa ya sheria ya EPOCA bila shuruti. Naomba nirudie tena. Kwa hiyo makampuni mengine ya mawasiliano yaliyobaki pamoja na makampuni ya madini tunayataka washirikiane na wataalamu wetu kwenye tasnia ya masoko ya mitaji ili wakamilishe mchakato, watayarishe waraka wa matarajio, lakini pia wauze, wapige hatua ya kuuza hisa kwa umma na baadaye sasa wafikie hatua ambayo tunafikia leo ya kuuza hisa kwenye soko la Dar es Salaam. Na niseme tu tena kwa upole kabisa kwamba hatutasita kama serikali kusimamia utekelezaji wa sheria, na ikibidi tutachukua hatua kali pale ambapo tutajiridhisha kuwa makampuni haya yanazembea kutekeleza sheria ya EPOCA kwa makusudi. Nafikiri nimeeleweka, eh? Ndugu wageni waalikwa, nadhani wamenisikia maana hawako hapa. Ndugu wageni waalikwa, serikali kupitia mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, kazi yake kubwa ni kusimamia, kuratibu na kuendeleza sekta ya masoko ya mitaji hapa nchini. Na kwa kweli hii ni sekta muhimu katika upatikanaji wa mitaji ya muda mrefu kwa makampuni na inasaidia umilikishaji kwa umma wa njia za uchumi na hivyo kuchangia pato la taifa na ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo uuzaji wa hisa za Vodacom ulikuwa wazi kwa wananchi, taasisi na makampuni ya uwekezaji kutoka ndani na nje ya Tanzania. Mimi nimefurahi sana CMSA, nimefurahi sana kwamba kwa kweli mmetoa kipaumbele kwa Watanzania, wawekezaji wa ndani ya Tanzania ambao wamepata, nimesikia 100% ya maombi yao ambao walifanya ununuzi wa hisa. Na hii sasa ndiyo imefanya kwamba waweze kupata 60% ya hisa, kwamba hizo zimeuzwa kwa wawekezaji wa ndani na 40% kwa wawekezaji wa nje. Hii ni hatua nzuri sana, na kila mara hiki ndio tunalijia. Watanzania wawe sehemu ya uchumi. Kule bungeni napata tabu kweli, unasema namba sijui GDP inakuwa 7% na nini, wanasema hatuioni. Sasa hii ndiyo njia mojawapo ya kuona hiyo growth ya uchumi katika maisha ya kawaida ya wananchi. Kwa kweli nimefurahi kwamba kipaumbele kimetolewa kwa wawekezaji wa ndani ili kuwawezesha Watanzania wenzetu washiriki katika maendeleo ya uchumi wa nchi yao na wasiachwe pembeni. Ndugu wageni waalikwa, sasa naomba nihitimishe, kwa sababu leo furaha yangu ni kubwa kweli. Naomba nihitimishe kwa kukumbusha na kutoa tu msisitizo kwa bodi ya wakurugenzi na uongozi wa Vodacom PLC. Na bahati nzuri umelisema, kumbe sio jipya kwako. Mimi nimefurahi umelisema mwenyewe kwamba wawekezaji ambao wamenunua hisa ambazo zitaorodheshwa leo wamewapeni nyinyi jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa kunakuwa na ongezeko la thamani katika uwekezaji wao ndani ya Vodacom. Na mimi na hakika kabisa nikitoka hapa naenda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kumwambia umeahidi kwamba utaongeza thamani ya uwekezaji wao ndani ya Vodacom, and you will increase the shareholders value ili waweze kufaidi kiuchumi kutokana na uwekezaji wao.
Lakini pia bila shaka watategemea wapate gawio la faida itakayopatikana kutokana na utendaji wa kampuni, kupata hisa za upendeleo, rights issue shares, na kupata hisa za bakshishi, bonus issue shares. Na lakini hii itawezekana ikiwa Vodacom pamoja na mambo mengine itahakikisha kuwa inatekeleza maelekezo ya serikali kupitia CMSA kwamba kiasi kilichopatikana kutokana na mauzo ya hisa kinatumika kutekeleza miradi ya kimkakati ya maendeleo ya kampuni ya Vodacom Tanzania PLC ili kuongeza ufanisi wa kampuni na kupata faida na hivyo kuongeza thamani kwa wanahisa. Ninatambua kuwa mpaka sasa kampuni ya Vodacom ndiyo kampuni yenye wateja wengi wa simu za mkononi, wateja milioni 12.4 wa simu za mkononi, lakini pia wateja milioni 7 wa M-Pesa, lakini pia wako mawakala 85,000 ambapo mauzo ya M-Pesa yenye thamani tumeambiwa takriban shilingi trilioni 2.6 yanafanyika kwa mwezi, ambazo ni shilingi takriban trilioni 31.2 kwa mwaka. Sasa nikiangalia hii na bajeti niliyotangaza juzi, si mnajua bajeti ya mwaka huu ni shilingi trilioni 32.9. Sasa wenzangu hapa mauzo yao maana yake ni 95% ya bajeti ya serikali kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kwa kweli malengo ya kampuni kupata faida yatafikiwa na hatimaye kuongeza kiasi kitakachokusanywa na serikali kama kodi stahiki, ili na mimi niache kwenda kuomba. Basi ndugu zangu, narudia tena kuwapongeza kwa kuwa Vodacom kwa kuwa kampuni ya kwanza ya simu za mkononi ambaye imefanikiwa kuuza hisa zake kwa umma na sasa kuorodheshwa katika soko la hisa. Na niwahakikishie kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inathamini na inatambua sana juhudi zenu za kuwawezesha wananchi kiuchumi na kijamii. Na niwaombe muendelee kutimiza wajibu wenu ili huduma mnazozitoa ziweze kuwafikia wananchi wengi zaidi na hivyo kuwezesha kujiletea maendeleo. Na ninawatakia ufanisi zaidi katika shughuli zenu za kila siku ili kwa pamoja tusaidiane kujenga Tanzania yetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya haya mengi sio machache, sasa niko tayari kuzindua rasmi mauzo na manunuzi ya hisa za Vodacom Tanzania PLC hapa katika soko la hisa la Dar es Salaam. Mungu ibariki Tanzania yetu. Mungu ibariki Vodacom Tanzania PLC. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa kunipa fursa hii tena kueleza kile ambacho nilikuwa nimeeleza kwa Kiingereza kukieleza kwa Kiswahili. Leo tuna orodhesha kampuni ya Vodacom, ambapo uorodheshaji wa kampuni ya Vodacom utaongeza mtaji wa soko kwa kiwango cha shilingi trilioni 1.9, na hii itapelekea ongezeko vile vile la wanahisa karibu 40,000 katika soko la hisa, lakini vile vile ukwasi katika soko utaongezeka kutokana na kuorodheshwa kwa kampuni hii. Kutokana na ukubwa wa kampuni ya Vodacom pamoja na ukwasi ambao unatokana na ukubwa wa namna hiyo, tunategemea kwamba ukwasi katika soko utaongezeka, lakini vile vile ukubwa wa mtaji katika soko utaongezeka namna hiyo, na hivyo Watanzania wengi wamepata fursa na wataendelea kupata fursa ya kuongeza wealth yao au utajiri wao kwa kupitia uwekezaji wa kampuni ya Vodacom. Lakini vile vile fursa hii imeleta uwezekano wa Watanzania na wananchi kwa ujumla Kufaidika na uwepo wa Voda katika nchi yetu, lakini vile vile kufaidika na faida ambazo Vodacom inazifanya katika nchi yetu. Lakini vile vile uwepo wa Vodacom katika soko la hisa litapelekea kwa kama nchi yetu pamoja na makampuni mengine ya simu ambayo yataorodheshwa kwa kufuatana na sheria ya EPOCA pamoja na sheria ya madini ambayo vile vile inataka kampuni za madini ziorodheshwe katika soko la hisa. Uongezekaji wa mtaji katika soko, uongezekaji wa Watanzania zaidi kushiriki katika kumiliki sekta muhimu katika uchumi wa nchi yetu, na kwa hivyo kushiriki katika utajiri ambao upo katika nchi yetu na vile vile ukuaji wa uchumi ambao tunauona mwaka kwa mwaka, ambao sasa utakwenda kwa wananchi moja kwa moja kwa njia ya umiliki wa kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa. Kuwepo kwa kampuni nyingi na ukuaji wa mtaji katika soko la hisa litapelekea nchi yetu kutambulika na index providers, wale ambao wanatoa hivi viashiria vya masoko katika nchi, na vile vile kuweka viashiria kwa nchi yenyewe kwa kiasi kikubwa, na sisi tukatambulika kutoka kwenye soko ambalo ni dogo linalojaribu kuendelea kufikia kwenye soko ambalo hao wakubwa wanaita frontier markets. Na sisi kama soko, kutokana na hizi juhudi za serikali kwa kupitia hizi legislative action kama EPOCA pamoja na Mining Act, lakini vile vile serikali imekuwa mstari wa mbele sana kutoa misamaha ya kodi kwa kampuni ambazo zinaorodheshwa katika soko la hisa. Kwa mfano Vodacom, kuanzia sasa kwa miaka 3 ijayo, kwa sababu wameuza karibu asilimia 25 ya hisa zao, watapata msamaha wa kodi kwa maana ya corporate tax kutoka ile asilimia 30 ambayo inatakiwa ilipwe kuwa asilimia 25 kwa miaka 3. Lakini vile vile kwa wamiliki sasa wale ambao ni wawekezaji, karibu asilimia 60 ikiwa ni Watanzania walioshiriki katika hii IPO, vile vile watapata fursa ya kufaidika na punguzo la bei, kwa mfano kwa gawio, kwa sababu kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko zinalipa withholding tax au gawio la kodi katika gawio la faida asilimia 50 ndogo ukilinganisha na wale wa kampuni ambazo haziko sokoni. Kwa hiyo withholding tax katika kampuni kama Voda kwa wawekezaji wake, kwa maana ya hawa wa Tanzania, itakuwa ni asilimia 5 ukilinganisha na kampuni ambazo haziko katika soko ambazo zinalipa asilimia 10. Lakini vile vile hakuna stamp duty kwenye transactions zingine. Unapokuwa unahamisha asset kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, unatakiwa kulipa stamp duty, lakini hapa hakuna. Lakini vile vile serikali imekuwa generous sana kuendelea kutoa capital gain tax, kwa maana kwamba hakuna kodi ya ongezeko la thamani kwa hisa hizi za Vodacom pamoja na makampuni mengine ambayo yameorodheshwa katika soko la hisa. Kwa hivyo wawekezaji pale ambapo watahitaji kuuza hisa ambazo zimeongezeka thamani kutokana na uwekezaji wao, hawatahitaji kulipa kodi. Yote haya serikali imeendelea kuyafanya ili kuweza kuvutia Watanzania wengi zaidi kuweza kuwekeza katika kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko, lakini vile vile kuweza kushiriki katika kumiliki uchumi wetu wenyewe. Na kwa kufanya hivi, kwa kuwa hizi kampuni tunazipa pesa, tunaenda kwenye kufanya kitu ambacho tunakiita ku finance maendeleo yetu sisi wenyewe. Kwa hivyo pale ambapo tunahitaji platform yetu iwe kubwa zaidi na tutambulike kimataifa zaidi, ili mtaji ambao unazunguka duniani uweze vile vile kuvutiwa kuja katika nchi yetu, lakini vile vile sisi wenyewe kama nchi na kama jamii na kama taifa tunatakiwa tuendelee kuona ni jinsi gani ambavyo tutakuwa tunatumia hizi resources tulizonazo za fedha kuzitunza na kuwekeza kwenye kampuni ambazo zinafanya kazi humu ndani, ili mafanikio yanayopatikana kutokana na hizi kampuni yaendelee kutufaidisha sisi wenyewe kama wananchi. Na kwa hivyo kwa kufanya hivyo tunakuwa tumefinance maendeleo yetu sisi wenyewe. Na vile vile nilisema kwamba kwa sisi kama soko, pamoja na juhudi hizi ambazo serikali imekuwa ikizifanya na zaidi kuwezesha soko letu liwe vibrant zaidi, liwe lichangamke zaidi, kuweza kuleta mitaji na watu wengi zaidi kushiriki katika kuleta hiyo mitaji kwa ajili ya kufinance maendeleo yetu wenyewe, na zaidi katika sera ya taifa ambayo sasa hivi kama nchi tunapasiwa, ambayo ni industrialization na miundombinu ambayo inatakiwa isupport hiyo industrialization, lakini vile vile kuleta maisha bora zaidi kwa Watanzania ambao ni wengi. Ni vizuri sana sisi kama soko kujiweka tayari, na kwa hivyo hivi karibuni tumefanya tunaita study ya new product and services ambayo inatuambia kwamba tunatakiwa tukuze zaidi idadi ya bidhaa ambazo tunaziuza katika soko letu.
Ili kusudi wale ambao wanahitaji kutoa mitaji, kwa mfano kwenye sekta kama ya nyumba au majengo, tuweze kuwa na product ambazo zinaitwa Real Estate Investment Trust, kuwaruhusu hawa Watanzania hata wadogo wadogo waweze kushiriki katika maendeleo ya sekta kama nyumba pamoja na majengo ambazo tunaziona zikikua sana. Lakini vile vile tumesema kwamba tutaendelea kushirikiana na wadau wengine ikiwa ni pamoja na serikali, pamoja na hizi hati fungani ambazo zinauzwa sasa hivi na serikali, na kwa kiasi kikubwa hati fungani ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa hapa ambapo zina thamani ya karibu shilingi trilioni 6.5 ni za serikali. Lakini vile vile sekta binafsi kwa kutoa hati fungani za kampuni binafsi zinazoitwa corporate bonds, au vile vile twende kwenye level ya kusupport industrialization pamoja na infrastructure kwa kuissue industrialization bonds, pamoja na kwa maana ya hati fungani za viwanda, hati fungani za miundombinu, hati fungani za Watanzania wenzetu ambao wanaishi nje ya nchi kwa maana ya diaspora bonds, municipal bonds kwa ajili ya kuwezesha halmashauri zetu pamoja na majiji na miji na majiji kuweza kufinance maendeleo yao kwa kuissue municipal bond kwa wananchi ili kusudi waweze kufinance maendeleo kwa maana ya miundombinu iliyoko katika maeneo ya serikali za mitaa pamoja na miji, halmashauri pamoja na majiji. Kwa hiyo kwa sisi wote kama wadau na kama wananchi wa nchi hii tukishirikiana katika yote haya, na sisi kama soko na wenzetu wa masoko ya mitaji tukiendelea kutoa elimu, kwa sababu elimu bado ni changamoto kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, juu ya watu wetu kujua ni jinsi gani wanaweza kutumia masoko ya mitaji kutunza rasilimali pesa zao, lakini ni jinsi gani wanaweza kutumia katika kupata mitaji ya kuweza kukuza na kupanua shughuli zao za kibiashara na maendeleo, na vile vile ni jinsi gani tunaweza kutumia masoko ya mitaji kuweza kuendelea kuifinance serikali yetu pale ambapo inafanya juhudi mbalimbali za kupanua miundombinu ambayo mwisho wa siku inaishia kutufaidisha sisi wote. Kwa hivyo kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri, kama utaruhusu, hayo ndio nilikuwa nimeyasema wakati wa opening remarks zangu, na nashukuru sana kwa kweli.
Asante tena, asante kwa elimu nzuri.
Nashukuru sana Mheshimiwa. Asante. Sasa Mary, labda kama tuna dakika chache, Mary, tuna kama dakika 3, unaweza kuja kuelezea the way screen inavyofanya kazi, alafu sekunde zinavyozidi kuisha Mheshimiwa Waziri atugongee kengele. Kwa niaba ya yenu wote ni kwamba hii screen ni mnayoiona hapa, Voda ikiwa ya pili kutoka mwisho. Na naona tayari watu wako tayari, wengine wana ofa kwa shilingi 900, kuna watu ambao wanataka kununua kwa shilingi hizo hisa 1000. Hii screen hapa zamani ilikuwa tunafanya kitu ambacho kwa wale mnaotazama baadhi ya masoko yameamua ku mix vitu viwili. Kwa masoko kama New York ambao ni kubwa sana, waga wana hii kutumia infrastructure kama hii ambapo hawa stock brokers au madalali wanakuwa maofisini kwao, lakini wana access automated, tunaita automated trading system pamoja na central depository system katika soko la hisa, pamoja na ile ya kushout, kupiga kelele. Kwa hiyo kuna baadhi ya masoko yameamua kuendelea na hizo tradition wakimix pamoja na maendeleo ya teknolojia, lakini sisi tumeenda kwenye maendeleo ya teknolojia kabisa. Kwa hiyo sasa, zamani ingekuwa mabrokers wangeonekana wana yale makoti yao mekundu wakijaribu kuuza zile na kununua kutokana na oda ambazo wamepewa na wanahisa wao. Lakini siku hizi brokers ambao tunao 13 wako huko maofisini kwao wanaposti tu trading zao ambazo zinakuja kuonekana kwenye central order ambayo iko hapa katika soko letu. Kwa hivyo Mary, karibu uelezee the way ambavyo inafanya kazi tukiwa tumebakiza kama dakika moja.
Okay. Huu upande wa bid ni sehemu ambayo a buyer ana propose kununua, and on the offer is on the section of which a seller is proposing to sell. So for Vodacom shares offer, it's 900 and the buyer and the bid is 900. Because these people have agreed to buy and sell at 900 together. And this other side, these are the quantity. So the quantity is 0, and this is quantity 0. It means the trade has not yet been executed. And on this section here is the last price. It's the last trading price of the securities traded. In this regard, it's a stock exchange, but we only dealing with shares right now. Kwa hiyo hapa unaona last change price ya Vodacom before it was 10:30, it was 850. Now it's 900. So the trade has been.
Mheshimiwa, karibu.
Hapa hapa.
Yeah.
Hapo hapo tu.
Tayari.
1, 2, 3.
Thank you, Honorable Minister.
Thank you.
Thank you so much. Thank you so much.
Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Hongera sana sana.
Thank you so much.